Tawfiq Online TV.
Nuru ya Jamii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi la yamut wal jinnu wal insu yamutun alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Salawatullahi wa salamuhu ala sayyidina Muhammad tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha malha badru fi duja وضعت شمس في اللها وعلى آله وصحبه وكل النبي مجتبي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo tukiwa ni tarehe 1 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huu ni mwezi ambao kwamba una baraka ndani yake. Tushukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili hali ikiwa wenzetu ni wagonjwa, kuna wengine wametangulia mbele za haki. Hii ni neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametupa nao. Kwa hiyo mimi na wewe tutakiwa tuseme alhamdulillahi bi ni'matihi tatimu salihat, kwa sababu si ujanja wetu wala si kwa kutaka kwetu, bali ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha sisi kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na alhamdulillah, jana tumeshuhudia mwezi ulioandama, na hii ndiyo namna itakanavyo watu wafunge ikiwa wameona mwezi na wafungue kwa kuona mwezi. Inshallah tutaelezea mambo ambayo kwamba yanapatikana ndani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atafikie inshallah. Na nimesimama, nimekuja hapa kwa amri ya ustadhi wangu, imtithalu al-amri khairu min suluk al-adab, kule kutekeleza amri ya walimu wetu ni bora kuliko kuchunga adabu. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atuafikie tuwenye kupana faida inshallah. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mloamini, kutiba alaykumus siyam, nimewafaridhia kwenye nyinyi saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama tulivyowafaridhia walikuwa kabla yenu nyinyi, la'allakum tattakun, lengo na madhumuni ili tuende tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo sisi waumini tujipinde kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuyafuata katika yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametuamrisha na kuachana na yale ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametuharamisha nao. Allah subhanahu wa ta'ala ameifaradhisha saumu kwetu sisi, na sisi ni wajibu kuipokea saumu.
Saumu ni faradhi kwetu sisi waumini kufunga, na ni lazima tutekeleze ibada ya faradhi ya saumu. Kila mtu aweze mwenye kufunga na kujizuia na mambo ambayo kwamba yatafanya saumu yake iharibike. Na mambo yenye kufanya watu saumu yake iharibike ni mambo mengi sana, mpaka ujichunge sana. Kwa hiyo saumu ni faradhi kwetu sisi waumini. Mwenyezi Mungu ametufaradhishia na walifaradhishiwa kabla yetu sisi. Kuna watu waliopita, umma waliopita, pia na wao walifaradhiwa saumu. Kwa hiyo faradhi ya saumu kwetu ni wajibu kuitekeleza ibada kama hii. Lengo na madhumuni Allah Subhanahu wa Ta'ala ametokea la'allakum tattakun, mupate kumwogopa nyinyi. Na nini kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mwenyezi Mungu atufungulie mambo ya kila la khairi tuweze kuyatuma na kueneza katika miji yetu inshallah. Tuweni ni wenye kufungua mioyo yetu kukurubisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa khairi, na tusiwe ni wenye kuwa wababe katika kuharibu saumu ya Ramadhani. Lengo ni sisi tumwogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na atakuwa nini? Maulama rahimahullah wanatuambia attaqwa ibaratu an imtithali al-awamirillah. Takwa ni sehemu ama ni kipande cha kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuyatekeleza mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha nao, wa ijtinabu nawahihi dhahiran wa batina, na kuepukana na makatazo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza nao. Kwa hiyo wajibu wetu sisi ni kuyatekeleza yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuyatekeleze katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hakika sisi sote tunatakiwa tufuate mambo kama haya na yale mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza nayo ni lazima sisi tukatazike nao. Kila mmoja ana hamu ya kwamba mwezi mtukufu umeandama, kila mmoja anajipanga na chakula ambayo kwamba atakula, lakini huu mwezi hakuja ili watu wajiandae na chakula, bali ni mwezi ambao kwamba tumeletewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, watu wajipange na kujipinda kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwe na takwa katika vifua zetu, kwa sababu takwa haipatikani kirahisi mpaka sisi tuyafuate yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na tukatazike na yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza nayo. Ikiwa utazingatia kuyafanya yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, utayatekeleza mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia kwetu sisi, basi bila shaka utakuwa ni mwenye kujihesabu katika wale waja wema. Lakini vile vile ikiwa utaenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukafanya istidhai na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuwa ni mwenye kuhasirika hapa duniani na kesho akhera, kwa sababu wanadamu wote wapo katika hasara, kama alivyotuashiria Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wal asri innal insana lafi khusr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa zama za alasiri, anasema hakika ya mwanadamu wapo katika hasara. Lakini Hao wanadamu ambao kwamba wapo katika hasara, je, ni wanadamu gani? Ni wale ambao kwamba watakiuka amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wataenda kinyume na amrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa ni mwenye kuyafuata yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia nao, ikiwa tutafuata yale maamrisho Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha, basi sote tutakuwa ni wenye kufaidika hapa duniani na kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa zama za alasiri, anasema innal insana lafi khusri, hakika ya mwanadamu upo katika hasara. Je, hasara kama hii ni hasara gani? Hasara tutakuja kuipata hapa duniani ni pale tutakapopata udhalilifu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale tukaenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi sisi tutakuwa ni wenye kupata hasara hapa duniani na vile vile hasara ya kesho akhera, kwa sababu mwanadamu tumeletwa hapa duniani, lengo na madhumuni ni kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tutaenda kinyume na maamrisho Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tutakuwa sisi ni wenye kuhasirika hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo saumu kwetu sisi ni faradhi, waumini tumefaradhishiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima tujichunge na mambo ambayo kwamba yenye kutufanya sisi tuifungue saumu. Lazima tuweke kinga ambayo kwamba tutajizuia na mambo ambayo kwamba yatatutoa sisi nje ya taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tutakiwa tufanye ibada kwa kila wakati ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea nao. Ikiwa ni mwenye kufanya ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati, ukazingatia sehemu ambayo kwamba unafanya ibada, ukatekeleza yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha nao, na usiende kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maamrisho aliyokuwekea, basi utakuwa ni mwenye kufaidika hapa duniani na kesho akhera. Lakini iwapo utaenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa udhalilifu hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo ndugu zangu, usione kuacha kula na kunywa ndo saumu namna hii. Saumu ni lazima ufuate sharti ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliotuwekea. Lazima ufuate sharti ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Na bila shaka sote tukiwa ni wenye kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi tutakuwa ni wenye kupata faida hapa duniani na manufaa makubwa sana. Hilo kwa hiyo ni lazima tuzingatie, na haya ni masala ya muhimu sana, kwa sababu waweza mtu ukaona amefunga, lakini kawafunga yake amefunga njaa, kwa sababu panginepe katika picha picha zake kuna wanawake wamekaa uchi, hawajafunika mtandio, nguo kwa wazi, vifua. Saumu itakuwa yenye kuharibika. Lazima ujichunge na mambo kama hayo. Na wanawake vile vile pia, nyinyi ndio muhimu, mwatakikana mujistiri sana, kwa sababu hata ukionekana kichwa huwa uko uchi. Kwa hiyo ni lazima tujilinde na mambo ambayo kwamba yatatutoa katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao kwamba sisi tunatakiwa tujipinde na kufanya ibada tofauti tofauti, kwa sababu huu ni mwezi ambao kwamba una baraka ndani yake.
Na ni mwezi mtukufu, ni mwezi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mnaamini, enyi ambao kwamba mnaamini, kutiba alaikumus siyam, nimewafaradhia kwenye nyinyi saumu, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama tuliwafaradhia walikuwa waliopita kabla yenu nyinyi, la'allakum tattakun, mupate nyinyi kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu takwa ndo kila kitu mwanadamu atakiwa azingatie, na takwa ni muhimu sana. Mwanadamu ikiwa hana takwa, anafanya mambo yake kwa riaa, kuwaonesha watu, basi itakuwa ni abaa manthura kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatopata kitu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa ni mwenye kuhasirika hapa duniani na kesho akhera. Kwa sababu kama tulivyotangulia kusema, maulama ridwanullahi alaihim wanasema attaqwa ibaratu an imtithali awamir Allah, taqwa ni sehemu au ni kipande katika moyo wa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyafuata yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha nao, basi na pia vile vile kuna mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuharamisha sisi kuyatekeleza mambo kama haya. Wa ijtinabu nawahihi, na kukatazika na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonya nao. Ni lazima tujikatae kuacha mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza nao. Ikiwa ni wenye kufanya mambo ambayo kwamba Allah ametuharamishia, ikiwa ni wenye kufanya, basi itakuwa ni wenye kupata hasara hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo tutakiwa katika huu mwezi mtukufu tumwogope zaidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujipinda kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya yale ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, na tukatazike na mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza nao. Na pia vile vile baada ya kukatazika na mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuharamishia, pia vile vile tufanye mambo kwa dhahiri na kwa siri, lakini almuhimu nia iwe iko safi kabisa. Ikiwa utafanya mambo ambayo kwamba yaenda kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukadhihirisha jambo jema, lakini kwa ile jambo jema unalolifanya ni kwa ajili ya kuonesha watu, basi itakuwa halina faida jambo kama lile. Na vile vile pia maa istisharatu ta'dhimu Allah Ta'ala, pamoja na kutukuza utukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walhibatu walkhashiyatu warahibatu min Allah, na vile vile tumpende Allah Subhanahu wa Ta'ala kila jambo ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, kwa kila Allah Subhanahu wa Ta'ala alichotupa, basi ni lazima tukubaliane na mambo kama hayo, na kwa ile ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza nao, Mwenyezi Mungu ambao kwamba Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kuyafanya mambo kama hayo, basi tukomeke nao. Tukifanya kitu tufanye kwa ajili kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukitukia jambo basi lile jambo tutukie kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiwe ni wenye kupenda jambo lakini ikawa ni kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuwe ni mwenye kupenda jambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atafurahika na jambo kama hilo siku ambayo kwamba utatekeleza ibada kama hii. Jambo lolote lile la khair ikiwa utalifanya katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ataridhika nalo, basi sisi hatuna budi tutekeleze jambo kama hilo. Almuhimu Allah Subhanahu wa Ta'ala arizike na yale ambayo kwamba tunawafanyia. Tusiende kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukienda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa ni wenye kupata hasara hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo saumu ni faradhi ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhisha sisi. Asema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nnas, enyi watu, kad adhallakum shahru adhimu mubaraka, hakika imewailia nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba una baraka ndani yake. Hai enyi watu, hakika umetuia sisi mwezi ambao kwamba mtukufu na ni mwezi ambao kwamba una baraka ndani yake. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atambia, ya ayuha nnas, enyi watu, kad adhallakum shahru adhim mubaraka, hakika imewatokezea nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhani na ni mwezi ambao kwamba una baraka ndani yake. Shahru fihi lailatul khairu min alfi shahr, na ni mwezi ambao kwamba ndani yake kuna usiku bora kuliko miezi elfu, kuliko miezi alifu. Kwa hiyo sisi tutakiwa tuzingatie katika huu usiku ambao kwamba wa Ramadhani unaopatikana Lailatul Qadr, na lazima tujiandae kuanzia sasa kusimama kiamu lail, kuswali swala za usiku kwa ajili ya kutafuta Lailatul Qadr, ili na sisi tuwe katika wale wabora ambao kwamba watafikiwa kupata siku ya Lailatul Qadr. Mpaka tujiandae kuanzia leo mwezi mwanda mpaka mwisho, si kwamba tutaona mwezi, kwa sababu ibada ya kufanyika usiku ni ibada ya sunna na ni ibada ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anafurahikia kwa pale mja atakapoitekeleza ibada kama ile, kwa sababu ile ni ibada bora. Umenyuka usiku kuswali, hakuoni mtu, ni wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kile unacholitaka. Na ni mwezi ambao kwamba una baraka ndani yake, kila aina ya baraka. Ikiwa tutafanya mazuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi Mwenyezi Mungu atatuandalia mema mingi sana. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia, enyi watu, hakika imewailia nyinyi mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba ni mwezi unao baraka ndani yake, na ni mwezi ambao kwamba ndani yake kuna lailatu khairu min alf shahr, kuna usiku mmoja ni usiku bora kuliko miezi 1000, ni usiku bora kuliko miezi 1000. Tena shahru jaala Allahu siyamahu faridatan, tena ni mwezi ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameujalia kwetu sisi ni faradhi, ameujalia mwezi mtukufu wa Ramadhani ni faradhi kwetu sisi kutekeleza, kwa sababu saumu ni faradhi kwetu sisi, na pia vile vile walifaradhishiwa walikuwa kabla yetu sisi. Kwa hiyo ibada ya saumu ni lazima tuitekeleze kwa namna ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotupangia. Tusiende kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tukienda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale mambo yaliyotuwekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi sitakuwa ni wenye kuhasirika. Na ni mwezi ambao kwamba jaala Allahu siyamahu faridatan, ameujalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwetu sisi ni faradhi. Wa qiyama lailihi tatawwa, na kusimama usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sunna sisi kusimama kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni lazima sisi tuyatekeleze mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha ili tuwe ni wenye kuingia katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ikiwa ni mwenye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi utakuwa ni mwenye kuhasirika ndugu yangu. Kwa hiyo mama zangu, naosieni sana na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukisikirisha kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huu ni mwezi ambao kwamba una fadhila kubwa, ni mwezi una fadhila nyingi sana. Ikiwa utatekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufunga na kuswali na ibada yoyote zile ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, ikiwa ni wenye kuwatekeleza ibada hizo, basi tutakuwa ni wenye kuingia katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huu mwezi kusimama kwake usiku kuswali ni sunna. Ikiwa utaikurubisha katika kutekeleza ibada ya sunna, basi utakuwa ni mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu atakupenda. Ikiwa utaamka usiku kutekeleza sunna ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa nao, sunna ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitekeleza kila siku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitekeleza ibada hii ya sunna ya kusimama usiku kuswali, kwa sababu ni siku ambayo kwamba ama ni swala ambayo kwamba ina heri nyingi. Kwa hiyo tuamke usiku kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sunna, na itakuwa tutapata fadhila kubwa inshallah. Waman takarraba fihi bikhaslati, na mwenye kukurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ukasimama usiku kutekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukasali sunna ya tahajjud, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atwambia waman takarraba fihi bikhaslati, mwenye kukurubia ama kujikurubisha na katika kutekeleza ibada ya sunna katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi atakuwa ni mwenye kupata faida kubwa. Hata kama ni jema moja tu ataitekeleza katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni sunna ambayo kwamba ataitekeleza kwa vile ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, basi atakuwa ni mwenye kupata nyongeza kubwa hapa duniani na kesho akhera. Na mwenye kufanya sunna moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kana kama ada faridatan siwa, basi atakuwa kama ambayo kwamba amefanya faradhi ya miezi mingine isiyokuwa Ramadhan. Kwa hiyo suna ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ina fadhila kubwa, sisi tuifanye. Waman adda faridata fihi, na mwenye kuitekeleza faradhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kana atakuwa kaman ada sabina faridatan fima siwa, atakuwa ametekeleza faradhi moja, atakuwa ametekeleza faradhi 70 katika miezi mingine. Kwa hiyo ndani ya huu mwezi mtukufu kuna faida. Suna yake ukiswali utapata faida kubwa, na faradhi utakayoitekeleza faradhi moja, basi kama umefanya faradhi 70 katika miezi mingine mitukufu. Wa huwa shahru sabru, nao pia vile vile mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa subra.
Ni lazima tuwe na subra ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu si rahisi ikiwa huna subra kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu kuna tabu ndani yake, utashikwa na njaa, kiu, lazima utaona tabu, mpaka uwe na subra uvumilie, kwa sababu subra ndo kila kitu, na mwanadamu ataikana awe na subra. Mwanadamu atakiwa awe na subra. Wasabru thawabuhu aljannat, na subra thawabu zake ni pepo ya Jannat Firdaus. Wa shahru muwasat, na pia vile vile mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ya watu kukunduana kwa kila njia, uweze kumsaidia mwenzako ikiwa na shida, umsaidie mwenzako kwa kumpelekea vitu, ama kwa kumpa maneno mazuri, ama kwa kumpa furaha ambayo kwamba itamfurahisha katika ule mwezi mtukufu wa Ramadhan. Huu ni mwezi wa kukunduana. Kwa hiyo ikiwa unachotaka kutoa, basi ujitahidi umpe mwenzako, ili mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala upate fadhila kubwa sana. Washaru yuzadu fihi riziki mumin, na pia vile vile katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba ndani yake huzidi sana riziki. Utaona kila riziki ya kila aina inakuja katika miji yetu, kila sadaka inakuja katika miji yetu, kwa ajili ni mwezi ambao kwamba umejaa riziki ndani yake. Na pia vile vile kumfuturisha mwenzako alofunga, waman fatara fihi swaima, na mwenye kumfuturisha kwa mtu ambaye kwamba alofunga, kana maghfirata lidhunubihi, basi atakuwa kule kumfungusha kwake mwazini takuwa ni sababu ya yeye kufutiwa madhambi, itakuwa ni sababu yeye kusamehewa madhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa itqa rakbatihi minan nar, na kuwatoa huru na moto wa Jahannam. Wa kana lahu mithlu ajrihi min ghairi an yankusa min ajrihi shay, na pia vile vile kumfunguisha mwenzako mwazini, thawabu ambayo utakaozipata ni kama sababu zile ambazo kwamba yeye amepata katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na bila kupungua kitu chochote kwake. Kwa hiyo hii ni fadhila kubwa, sisi tunatakiwa tuitekeleze ibada kama hii, tujiandae na mambo mazuri ya kufuatisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kheri, na tujipinde katika kufanya ibada tofauti tofauti. Ndio maswahaba ridwanullah akasema kwamba Mtume kalu ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laysa kulluna yajidu ma yufattiru saiman, hatuna kwetu sisi chenye kumfunguisha mwazini yule alofunga. Katika maswahaba kulikuwa wako na maskini na pia vile vile kulikuwa wako na matajiri. Katika fadhila kama hizi, basi walikuwa wao wanakimbilia sana kumfungulisha mwenzake mwazini. Kwa hiyo sisi tutakiwa tukurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hii miezi mitukufu wa Ramadhani kuna masiku 10 machache. Kumi la kwanza awaluhu rahma, kumi la kwanza ni kumi la rehma. Wa awsatuhu maghfiratu, na kumi la katikati ambapo kumi la pili ni kumi la kutaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusamehewa madhambi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa akhirahu itqu minan nar, na kumi la mwisho ni watu kwa tahuri na moto wa Jahannam. Man khaffafa an mamlukihi, na mwenye kumhafifishia yule aliommiliki kazi zake au mambo yake yote akamfanyia rahisi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ghafara Allahu lahu, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi. Kwa hiyo Tuwe ni wenye kuhurumiana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na huu ni mwezi ambao kwamba una fadhila nyingi sana. Ikiwa tutachambua siku ambao kwamba tutatekeleza ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakuwa ni mwenye kupata fadhila nyingi na kurehemiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia vile vile mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba imeteremshwa Qur'an. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi Qur'an huda linnasi wa bainati min alhuda wal furqan. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi ambao kwamba ulioshushwa Qur'an ndani yake. Kwa hiyo tuanze sisi kufungua safhan baada safa ili kusoma misahafu, na thawabu ya harfu moja kwa thawabu 10. Kwa mbili, ukisoma harfu mbili 20, tatu kwa 30. Kwa hiyo sisi tujipinde na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tufanye mambo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amtuamrisha. Fa amma al-khaslatan turduna bihima rabbukum, ama mambo mawili ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhika kwenye nyinyi, fatashhadu an la ilaha illa Allah wastaghfirunahu, ni kumshuhudia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutaka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba ndani yake ulioshuka Qur'an. Tujitahidi sana na tujipinde kusoma Qur'ani angalau kwa siku juzu moja inshallah. Sasa nitampa ndugu yangu nafasi aendelee kumaliza inshallah.
Tatimu salihat wassalatu wassalam ala sayyidi sadat wa ala alihi wa ashabihi alhudatu thiqat, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiregesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufikiwa na mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, na pia tukiregesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tukalala kwa usalama na tumeamka kwa usalama. Hii ni neema ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha sisi Waislamu, na neema kama hii ni sio wote ambao kwamba wameneemeshwa nao, kwa sababu kuna wengine saa hizi ni wagonjwa, kuna wengine wako mahospitali, kuna wengine wametangulia mbele za haki, na kuna wengine Mwenyezi Mungu amewajalia wamepata safari na safari hiyo imewasababishia wasiweze kufunga. Lakini mimi na wewe ambayo kwamba tumejaliwa na tumeafikiwa tukaamka salama na tumeamka na saumu, hii ni neema ambayo kwamba twafaa turegeshe shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia ndugu yangu Muhaji hapa amezungumzia mengi na amezungumzia mambo yanayohusiana na saumu, amezungumzia masala ya kusoma Qur'ani na amezungumzia masala ya uchamungu na amezungumzia na pia fadhila na mambo yanayopatikana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na mimi nikiongezea katika yale aliyozungumzia yeye, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kwamba huu mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba Qur'ani iliteremshwa ndani yake, na Qur'ani kama hii ni iliteremshwa mwezi huu ni kuwa sisi katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani tuzidishe kuisoma hii Qur'ani. Kisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ayyaman ma'dudati, kwamba haya masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni masiku yenye kuhesabika, kwamba haya masiku ya Ramadhani sio kwamba ni masiku mengi ama ni mwaka mzima, bali ni siku 30 au siku 29. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba ayyaman ma'dudat, ni masiku yenye kuhisabika, kwamba tutapata Ramadhani ya kwanza hadi 29 au Ramadhani ya kwanza hadi 30. Sasa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuambia hivi ni kuwa sisi tuwe na subra na tujipinde na tujitahidi katika kufunga katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu si masiku mingi. Ni ujitahidi kufunga katika Ramadhani ya kwanza hadi ya 29 au hadi 30. Lau ikatokea udhuru wowote, ni udhuru wa safari au udhuru wa ugonjwa, basi yaruhusika wewe kula. Kama imetokea udhuru, umefunga halafu ukawa mgonjwa ghafla, basi yaruhusika wewe ule ili kujali ile afya yako. Utakapopona utailipa ile saumu. Au upo kwenye safari na safari yenyewe ni ya masafa marefu, pia yaruhusika wewe ule ili ukifika baada ya kumaliza safari yako utailipa siku kama hiyo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia wepesi, na dini ya Kiislamu ni dini ambayo kwamba ni nyepesi, si ngumu, bali sisi Waislamu ndo tunaifanya hii dini iwe ngumu, lakini dini ya Kiislamu ni nyepesi na imetufanyia wepesi. Angalia, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuhusu hii somo wa Ramadhani ni faradhi na ni lazima sote tuifunge, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameturuhusu kwamba mtu akiwa katika safari na masafa yake ni marefu, basi yaruhusika yeye ale, halafu atailipa saumu kama ile. Au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuonja kwa ugonjwa, yaruhusika mtu kama huyo ale, halafu atailipa siku kama hiyo. Lakini na safari yenyewe pia takatuangalie ni safari gani. Sio safari ya kutoka hapo waenda Mtangawanda ama waenda Kizingitini ukasema kwamba mimi nasafiri basi hata nisifunge, ama watoka hapa waenda Lamu ukasema mimi nisifunge, kwa sababu kulingana kutoka hapa mpaka Lamu takuwa ni kama masaa matatu, masaa matatu na nusu. Hiyo si sababu ya kufanya wewe usifunge. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba haya ni masiku yenye kuhesabika. Lakini Ramadhana ibadallahi, lakini hii Ramadhani enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yukhadhu faj'atan, haiji ghafla. Hii Ramadhani haiji ghafla kwamba utashtukiziwa tu ambe bwana Ramadhani hiyo, bali Ramadhani sisi watu tunaijua Ramadhani itakuja wakati gani na imebaki masiku mangapi, na mpaka tukaangalia mwezi huwa tushajua kwamba tukishauona basi kesho ni Ramadhani. Kwa hivyo Ramadhani haiji ghafla kwamba wewe hujajiandaa kumpokea hu mgeni ambaye kwamba ni mtukufu, hujajiandaa na mambo ambayo kwamba yanatakikana yafanyike katika huu mwezi mtukufu. Kisha wala yunalu ajruhu bitamanni, na wala thawabu za huu mwezi mtukufu wa Ramadhani hazipatikani kwa kutamani, kwamba wewe umetamani utafunga, mimi natamani nifunge mwezi mzima, nisimame usiku nifanye ibada, nitoe sadaka, niishi na watu vizuri, ndio kwamba ushapewa thawabu zake, kwamba wewe ukitamani kitu tayari ushapewa thawabu zake. Bali mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mpaka kile kitendo ukifanye. Ufunge ndio upate thawabu za saumu, utoe sadaka ndio upate thawabu za sadaka, usimame usiku ifanye ibada ndio upate thawabu za kusimama usiku kufanya ibada. Lakini ukasema natamani usiku na mimi nisimame kama watu wengine, ama natamani na si usiku mimi nifanye ibada, ndio kwamba ushaandikiwa thawabu tayari. Bali kinachotakikana ni wewe ukifanye kile kitu au ukifanye kitendo kile ndiyo upate thawabu hizo. Wa innama yunalu bil istidadi sadiq, bali hizi thawabu zinazopatikana katika huu mwezi mtukufu inatakikana kwa maandalizi ya ukweli. Inatakikana ujiandae kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, nafaa nijiandae vipi na huu mwezi mtukufu, nafaa nijiandae nifanye nini? Watahiyatil qulubi kabla al-abdani, na kuutengeza moyo kabla ya miili. Wajua sisi kuna kitu tunakifanya cha makosa. Sisi huwa tunatengeneza mwili kabla ya kutengeneza moyo. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani umeletwa ili utujenge uchamungu katika mioyo yetu na utujaze imani katika mioyo yetu na utubadilishe, utufanye tusiwe kama tulivyokuwa nyuma. Sasa tuambiwa ni kwamba tuutengeze moyo kabla ya kutengeneza mwili.
Lakini sisi mwezi mtukufu wa Ramadhani kama unaingia ama ushaingia, sisi huwa tunaandaa miili yetu, bali hatuandai mioyo yetu. Kuiandaa miili yetu ni vipi? Ni kwamba unajiandaa kwamba Ramadhani kumi la kwanza nitakula chakula gani, kumi la kwanza nitakula aina gani ya chakula, kumi la pili nitakula kitu gani, au kumi la kwanza mimi nitafanya kitu gani. Au wengine pia wanapanga michezo hasa kwamba Ramadhani kisha kuingia nataka nicheze mchezo fulani ili unipumbaze saumu yangu. Utamwona mtu kama alikuwa hana karata anunua aeke, kama mtu alikuwa hana bao anunua aeke, au kama aliko TV haijailipia ailipie, kuna vipindi fulani nafaa time fulani niangalie ili niipumbaze saumu. Bali kinachotakikana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuuandaa moyo ama kuutengeza moyo kabla ya kuutengeza mwili. Kuutengeza moyo kivipi? Ramadhani inaingia, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna fadhila nyingi. Kuna fadhila ambazo kwamba ukizifanya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kufanya jema moja tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama amefanya faradhi moja ya miezi mingine, na mwenye kufanya faradhi moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama amefanya faradhi 70 katika miezi mingine. Sasa hiyo ni fursa ambayo kwamba tumepewa, na fursa hiyo yapatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa sisi tuambiwa tuutengeze moyo ama tuuandae moyo kabla ya kuandaa mwili ili tufanye hizi ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika yale maandalizi, andalizi la kwanza ni at-taubati swadika, ni tauba ya ukweli. Katika lile jambo la kwanza ambalo takikana ulifanye mwezi mtukufu wa Ramadhani ukisha kuandama, jambo la kwanza ambalo takikana ulifanye wewe mwanadamu, wewe Muislamu, wewe muumini ulioamini, yatakikana ulete tauba ya ukweli. Na tauba ya ukweli ni tauba gani? Kwa sababu tauba ni kutubia, lakini tauba ya ukweli ni tauba gani? Tauba ya ukweli ni utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ujutie lile kosa lako ambalo kwamba umelifanya au yale makosa yako ambayo kwamba umeyafanya, kisha na umwahidi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hutorudia tena hilo kosa au hayo makosa, kisha na ujutie na usikitike kwamba hili nililolifanya sikulitarajia, au hili nililolifanya nilipitikiwa au nilishawishika. Hiyo ndio toba ya ukweli, ni kuwa umwahidi Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nilikosea sehemu fulani, na kuomba Allah unisamehe dhambi hili, kisha umwahidi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hutolirudia tena lile kosa, kisha na ujutie lile kosa ambalo kwamba umelifanya. Hiyo ndiyo toba ya ukweli. Ukishakuleta toba ya ukweli katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na Allah akaikubali toba yako, atakusafisha yale madhambi yako ambayo kwamba uko nayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, anasema watubu ila Allahi jamia ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema natubieni, watubu ila Allahi, natubieni kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, jamian, nyote, ayyuhal mu'minuna, enyi mlioamini. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala hapa amesema ayyuhal mu'minuna, mpaka kuileta ile toba ya ukweli ukatubia ukamwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, ni mpaka uwe umeamini. Na kuamini ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yuko peke yake, hana mshirika, na kumwamini mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wake amemtumiliza, na kuamini vitabu vyake, na kuamini malaika, na kuamini siku ya mwisho, na kuamini kadari ya kheri au ya shari. Basi ukisha kuamini yote hayo, wewe ndo utakuwa ni muumini, kwa sababu kuna tofauti ya Muislamu na muumini. Muislamu ni kuwa wewe umezaliwa katika Uislamu, jina lako ni la Kiislamu, umeingia katika dini ya Kiislamu. Na muumini ni kuwa yeye ni Muislamu halafu amemwamini Allah na anafuata yale maamrisho ya Allah na ameacha yale makatazo ya Allah. Sasa kuzaliwa katika Uislamu au kupewa jina la Kiislamu au kukulia katika Uislamu sio kwamba wewe ni muumini, bali muumini ni mpaka uamini, umwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Umwamini mtume wake na vitabu vyake na malaika wake na siku ya mwisho, kisha na uwafate yale maamrisho ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Kisha katika jambo la pili, katika yale mambo ambayo kwamba yanatakikana uyafanye katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni at-ta'widi nafsin ala ta'a, ni kuizoesha hii nafsi yako juu ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba kuna fadhila nyingi ndani yake, na mwezi mtukufu wa Ramadhani inafaa uonyeshwe toa yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akishakuridhika na wewe kwa ile tauba yako na toa yako na ibada zako, basi wewe mwenyewe utaona maisha yako yanaenda vizuri na bila kupata tabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi hapa duniani na kesho akhira. Kisha katika jambo lingine ambalo kwamba unatakikana ulifanye katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, inasema al-istidad bil Qur'ani, ni kujiandaa kuisoma Qur'ani, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ashatuambia kwamba huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwamba imeteremshwa Qur'ani, na yatakikana wewe mwanadamu ama wewe Muislamu ulioamini ujiandae na kusoma Qur'ani, kwa sababu fa Ramadhan huwa shahrul Qur'ani, kwa sababu Ramadhani ndiyo mwezi ambao kwamba umeteremshwa Qur'ani. Kwa hiyo mwanadamu unachotakikana ni uanze kufungua msahafu, yaani kuanzia leo Ramadhani ya kwanza uanze kufungua msahafu, hata kama kwa siku utasoma ukurasa mmoja, kwa ule uwezo wako ambao kwamba umejaliwa, kwa kile kichache chako ambacho umejaliwa cha kusoma, basi jitahidi hata kwa siku usome ukurasa mmoja tu. Usisome sura nzima au usisome juzu mzima au masahafu mzima, soma ule ukurasa mmoja, uhakikishe kwa siku ngawa umesoma ukurasa mmoja. Lau kama unayo uwezo ama unayo bidii ya kuendelea kusoma, zidisha, soma sura moja au soma juzuu moja, au kama hata una uwezo zidisha juzuu mbili tatu, lakini usikubali siku yako ipite bila kusoma Qur'ani, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mwenye kuupa nyongo ama mwenye kuipa nyongo Qur'ani yangu, mwenye kuwapa nyongo maneno yangu, yani akasahau kwamba kuna Qur'ani, akasahau kwamba kuna maneno ya Allah, akasahau kwamba kuna sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema atampa maisha ya dhiki hapa duniani. Yani wewe mwanadamu, iwe wapita wiki, wapita siku, wapita wiki, wapita mwezi, wewe hushiki Qur'ani kabisa. Yani wamaliza wiki bila kugusa Qur'ani, wamaliza mwezi bila kugusa Qur'ani, wengine wamaliza mpaka mwaka bila kugusa Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatukua ahadi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akitukua ahadi ni lazima aitimize. Angalia, Allah alituahidi kwamba tumuombe na yeye atatujibu, na ni kweli tukimuomba Allah anatujibu kwa kile tunachokitaka. Na Allah hapa ametuahidi kwamba yoyote mwenye kuupa nyongo ama mwenye kusahau maneno yangu, basi nitampa maisha ya dhiki hapa duniani na nitamfufua siku ya Kiyama ili hali ni kipofu. Sasa wewe utahangaika maisha yako yote, utafanya kazi katika kila kampuni, utaajiriwa na serikali, utafanya mabiashara yako, madamu Qur'ani umeiweka nyuma, madamu Allah umemweka mgongoni, humtaki Allah wala humtaki mtume wake, hutaki kusoma Qur'ani, basi utahangaika maisha yako yote na hutawahi kufanikiwa. Nachunguza sana, waangalia wale ambao kwamba wanadharau Qur'ani, wanadharau dini, wanadharau mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wameajiriwa na serikali ama wanafanya kazi katika makampuni, lakini huwaoni kuendelea kwa sababu Allah wamemweka nyuma. Kwa nini Allah yeye akuweke mbele? Na Allah akikuweka mbele kwamba wewe umemweka nyuma akakuweka mbele, basi kumbuka amekuandalia adhabu kali kesho akhera.
Ukimweka Allah mbele, ukamweka na mtume mbele, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakuweka mbele katika wanadamu wengine. Maanake utapata watu wengine huwaoni kufanya kazi katika serikali wala katika makampuni wala humuoni na mabiashara, wamuona ni mtu yuko kawaida tu, yangaika kichache anachopata sawa, lakini humuoni kusumbuka, humuoni yeye kwenda kuomba, humuoni yeye kwenda kukopesha, kuchukua madeni. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu amemweka Allah mbele, yeye amemtegemea Allah, alafu anatafuta kile kichache, na kwenye kutafuta Allah anakibariki kile kichache, kinakuwa kingi. Mtu mwingine ataona kile ni kichache unachokipata, lakini kwako wewe ni kingi. Kuna mtu kwa siku anashika 1000, kuna wengine 10,000, wengine mpaka milioni, lakini kuna mwingine kwa siku anashika 150 au anashika 200, lakini yule mwenye kushika 200 anakula na anaridhika na hana stress kuliko yule mwenye kushika milioni, kwa sababu huyu mwenye kupata hiyo 200 kichache amemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru basi nitawazidishieni. Ukimwonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala shukurani, kutambua ile neema ambayo kwamba Allah amekupa, Allah anakuzidishia ile neema. Allah amekujalia una macho, ukamwonyesha Allah kwamba mimi nimetambua neema yako kwa macho yake, hayo macho yako unaangalia vitu vya neema, unaangalia vitu vya khairi. Mwenyezi Mungu amekujalia una mikono na miguu, ikiwa miguu yako na mikono yako unaenda kuitumia katika mambo ya khairati, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuzidishia neema nyingine. Na ukitaka kutambua neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, usimwangalie aliyekuwa juu yako, bali wewe muangalie aliyekuwa chini yako. Ukitaka kutambua kwamba wewe una neema mwanadamu, usimwangalie aliyekuzidi, muangalie yule uliyomshinda wewe, ndio utajua kwamba mimi nina neema. Allah amekujalia macho yako yako sawa, miguu yako, mikono yako, afya yako mzuri. Mwangalie yule ambaye kwamba ni kipofu, utajua kwamba mimi nina neema. Mwangalie ambaye kwamba ni mlemavu wa miguu au mikono, utajua kwamba mimi nina neema. Mwangalie yule ambaye kwamba ni mgonjwa amepooza, yuko kitandani, utajua kwamba wewe una neema. Lakini wewe umejaliwa afya na macho na mikono, ukamwangalia yule ambaye kwamba amekuzidi ni tajiri, basi utamkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu utakuja useme na mimi nataka niwe kama mtu fulani, na wataka kuwa kama mtu fulani, hutaki kuhangaika, wataka kufanya mambo kwa haraka haraka ili uwe kama mtu fulani. Yaani unataka utajiri kwa haraka, ndio pale inapelekea unafuata njia ambayo kwamba sio, na ukifuata njia ambayo kwamba sio, ndio pale unaenda kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaenda kwa waganga utafute utajiri, ushamshirikisha Allah, na adhabu ya shirki ni adhabu kubwa. Allah anachukia kushirikishwa na mtu mwingine au na kiumbe chochote kile. Sasa unataka utajiri kwa haraka, umekosa njia ya kufuata kwa waganga, utafuata njia ya wachawi. Ndio pale utapata mtu amepewa jini, mfano atoe makafara ili atajirike, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekunyima utajiri, ikawa wewe unautaka utajiri wa kilazima, ndiyo pale unaenda kufanya mambo kwamba haya, mtoe mamako, mtoe babako, mtoe ndugu yako. Sasa wewe umejaliwa, umepata utajiri, lakini mama huna, baba huna, mtoto huna, huna kizazi. Utajiri huo utautumia vipi? Utakuwa huna raha nao utajiri huo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala siku zote akikuneemesha, akikupa neema yeye mwenyewe, lazima atakutumia na mtihani kukupima imani yako. Allah sahihi akakupa utajiri, lazima kuna mtihani fulani atakutumia katika huo utajiri wako. Huwezi kuwa Allah amekupa utajiri alafu akupe na neema zingine, asikupe mtihani. Na Allah akimpenda mja ni lazima amuonde. Ndio utapata matajiri wengi, kuna vyakula fulani hawali kwa sababu sijui ya sukari au mapresha. Matajiri wengi Allah amewanyima kizazi. Matajiri wengi chakula chao hutumia kupitia mapaipu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa utajiri anaotaka, lakini amempa na mtihani, hana raha nao ule utajiri. Kwa hiyo ukitaka upate maisha mazuri, uishi katika maisha mazuri, yatakikana usome Qur'ani, umuweke Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele na umuweke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ta'ala mbele. Ukisha kumfuata Allah ukamweka mbele na ukafuata yale mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi utaishi maisha mazuri na hutosumbuka.
Mpaka watu mwisho wa siku watakupa na majina, watakwambia wewe ni mchawi, wewe ni devil, wewe ni mganga, wewe ni mshirikina, kwa sababu wanakuona wewe hufanyi kazi katika serikali, wala hufanyi kazi katika makampuni, wala huna mabiashara yoyote, lakini umeishi vizuri, humuombi mtu, huibi cha mtu, huchukui cha mtu, na wala huna madeni kwa mtu yoyote, unaishi maisha yako uzuri. Lazima mtu hapo atakufikiria vibaya. Kila mtu huwa anamtakia mwenzake maovu, hakuna mwenye kukutakia mazuri siku zote, na mwenye kukutakia mazuri sio wote, ni wachache, kwa sababu hata Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye ametuumba, lakini sio wanadamu wote ambao kwamba wanampenda Allah, sio wanadamu wote ambao kwamba wanamtukuza Allah. Kuna wengine wanamkashifu, kuna wengine wanamtukana, kuna wengine wanamshirikisha, kuna wengine hawamwabudu kabisa. Sasa kama Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye amewaumba wanadamu, lakini wanadamu wenyewe hawampendi. Je, wewe mwanadamu ambao kwamba ni mwanadamu kama wao, haiwezekani wanadamu wote wakupende. Watakao kupenda ni wachache, na watakao kupenda wengi huwa ni wale wa mbalimbali. Manake hata wale wa karibu wakishakukuona wewe una neema fulani, sio kwamba watafurahia kwa zile neema zako. Mara nyingi wale ambao kwamba wamekuzunguka wakishakuona wewe una neema fulani, lazima watakuchukia. Watatafuta njia yoyote wakuangushe, au watatafuta njia yoyote wakufukarishe, kwa sababu yule ambaye kwamba ni adui, yule ambaye kwamba adui yako mwenye kutaka kukumaliza sio mtu ambali. Siku zote waambiwa, ukiona mambo yako hayaendi, mambo yako yaharibika, mara ambapo sijui una hasad, mara umerogwa, wewe usihangaike kumtafuta mtu wa mbali, sijui kumtafuta mtu wa mji huu wa mji huu. Angalia wale wanaokuzunguka. Mara nyingi wale wanaokuzunguka ndio kuna mbaya hapa anafanya kazi, kwa sababu hakuna mwenye kumpendelea mwenzake mazuri siku zote. Siwezekani mimi iwe hali yangu ni ya chini alafu nakuona wewe watajirika tu, yaani kila siku zazidi neema zako, lazima nitajenga chuki, lazima nitaingiwa na hasad, nitaingiwa na kifundo fulani. Kwa nini mtu ule bana watajirika tu, ana njia gani azitumia? Na mwisho wa siku anaweza jileta karibu yako akawa ameshikana na wewe, ni rafiki yako, lake lako lako lake, lakini kumbe anachunguza, ataka kujua njia zako unazitumia ni njia gani. Na akisha kugundua zile njia zako unazotumia wewe kutajirika ama wewe kuneemeka, ndiyo pale yeye ashapata njia ya kukufukarisha, aba yeye ashapata njia ya kukumaliza. Kwa hiyo ukitaka uepukane na hayo yote, uepukane na umaskini, uepukane na dhiki za kidunia, uepukane na hasadi na sihri, iweke Qur'ani mbele, kwa sababu hii Qur'ani ndiyo dawa ya kila maradhi na ndiyo dawa ya kila tatizo. Ukisha kuamini Qur'ani ukamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi hakuna tatizo lolote litakalokupata, na tatizo litakalokupata ujue Allah ashakupangia, kwa sababu madamu ushaamini kadari ya khairi na kadari ya shari ambayo kwamba Allah amekupangia, basi hakuna litakalokupata, na litakalokupata ujue ni Allah subhanahu wa ta'ala amelipitisha. Kwa sababu lao wanadamu au watu wote wachunda wakakusanyika wakataka kukufanyia ovu, wakataka kukuangusha, wakataka kukuharibia jina au kukuharibia sifa yako, na madamu Allah subhanahu wa ta'ala hajalipitisha jambo hilo, haliwezi kuwa. Na hao watu wachunda wote wakakusanyika wakataka wakuneemeshe wewe mwanadamu mmoja, Allah asipolipitisha hawawezi kukuneemesha. Kwa hiyo kinachotakikana ni tusomeni Qur'ani, hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio mwezi ambao kwamba Qur'ani iliteremshwa katika mwezi huu. Kwa hiyo inatakikana sana sisi wanadamu tuzidishe kusoma Qur'ani, hasa sisi kina mama takikana sana tusome Qur'ani katika majumba yetu, kwa sababu ukisoma ile Qur'ani katika nyumba yako unatia nuru ile nyumba yako, na pia unaleta, unamjalia au unafanya Allah subhanahu wa ta'ala atume malaika wake katika nyumba yako wakuwekee ulinzi. Allah subhanahu wa ta'ala ameijalia ile nyumba ambayo kwamba pana Qur'ani ndani yake, pana dhikri, pana uradi, pana mambo ya kheri, hiyo nyumba si rahisi kupatikana maovu, hiyo nyumba si rahisi kuingia uchafu, bali ile nyumba ambayo kwamba ndani yake panapatikana mambo ya kidunia, panapatikana miziki, panapatikana mambo machafu yote, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi watuma malaika wake. Hiyo nyumba takuwa haina nuru, hiyo nyumba haina baraka, na wala haina chochote kizuri ambacho kwamba kitamfanya mtu aione nyumba fulani nyumba mzuri.
Kwa sababu utapata nyumba zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitia baraka ndani yake, mpaka wewe ukiangalia tu ile nyumba wasikia raha. Mtu mwenyewe si tajiri, ni maskini, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametia baraka ile nyumba mpaka kawa ukiangalia ile nyumba, ama mtu akiingia anasikia raha, hataki atoke pale ndani. Ama utapata nyumba watu wanapenda kuenda kukaa na kuzungumza, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitia baraka ndani yake. Ama Allah Subhanahu wa Ta'ala akikupa baraka wewe mwanadamu, akakujalia nuru, utaona wapendana watu ambao kwamba hata hujuani nao. Allah Subhanahu wa Ta'ala akikunawirisha wewe mwanadamu, yani utapata watu wanakupenda bila sababu. Wajua kuna kupendwa na mtu bila sababu na kuna kupendwa na mtu na sababu. Kuna mtu akwambia bwana, mimi nakupenda. Ah, umenipendea nini? Ah, nakupenda tu, umeona moyo wangu wakupenda tu. Ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekunawirisha wewe mwanadamu. Kuna mambo ambayo kwamba unayafanya yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mpaka Allah na yeye akakuridhisha, akakujalia nuru, akakutilia mapenzi, kwa watu wote wakikuona wewe wasikia raha, watu wote wakikuona wewe hawataki uondoke, watu wote wakikuona wewe wanataka wakae na wao wapate hata kama ni kichache kutoka kwako. Lakini kuna watu wengine kwa sababu kuna mambo anayofanya ya kumuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ikawa mtu akisha kumuona tu yani wasikia dhiki, na hajamkosea, hajamfanya lolote. Lakini ikawa kuna watu fulani ukiwaangalia tu, yani ukisha kumwangalia ile mara moja tu, kwa bahati mbaya hutaki tena kumwangalia, wasikia dhiki kuiona ile sura yake tu, wasikia dhiki kukaa na yeye ama kuongea na yeye, kwa sababu kuna mambo anayofanya ambayo kwamba hayamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe kama unamuudhi Allah, humridhishi Allah, unafanya mambo ya kumkufuru Allah, basi Allah na yeye anakunyima ile nuru. Utapata mtu ni mweusi lakini amejaliwa nuru ya uso, ukimwangalia umuona uso wake wang'aa, ni kwa sababu ya swala, kwa sababu ya Qur'ani, kwa sababu ya adhkari. Lakini utamuona mtu ni mweupe anang'ara kwa upe wake ukimwangalia, lakini hana nuru. Yani kwa ule upe wake unamuona ni mweusi, na yule ambaye kwamba ni mweusi wamuona ni mweupe kwa ile nuru ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Kwa hiyo jambo lingine ambalo kwamba tutakana tulifanye sana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni as-sala, kuswali. Natakikana tuswali sana katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tumeambiwa tukifanya jema moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani twapewa thawabu ya faradhi moja ya miezi mingine, na tukifanya faradhi moja twapewa faradhi 70. Na kuzipata hizo faradhi 70 kiuhakika kwa wakati wake kisawasawa sio rahisi. Utapata mtu ameishi miaka 20, 30, wengine 50, lakini ibada zao hazifikii hiyo idadi. Lakini wewe kama ukifanya faradhi moja unapewa faradhi 70, basi ni ufanye bidii katika huu mwezi uswali swala za faradhi kwa wakati, na zile swala za sunna usiziache. Utajiuliza, je, ndani ya nyumba pia nitaswali kablia ama naweza kuswali baadia? Kwa sababu utajua kablia ni msikitini na baadia ni msikitini, lakini hata nyumbani unaweza swali. Amka mwanzo swali raka mbili kabla hujaswali ile faradhi, kwa sababu mwanamke ni bora zaidi kuswali nyumbani kuliko msikitini, na mwanamume ni bora zaidi aswali msikitini kuliko nyumbani. Sasa wewe mwanamke una nafasi kubwa pale nyumbani, una wakati mrefu pale nyumbani, jibidiishe kufanya ibada. Ukiona umekaa umeboeka, huna kazi ya kufanya, shika Qurani soma, shika tasbihi, leta tadhkiru, mtaji Allah, mswalie Mtume. Huwezi kufanya hivyo, swali hata kama ni raka mbili, alafu uombe unachokitaka, kwa sababu Allah ametuahidi kwamba tumuombe na yeye atatujibu. Kwa hivyo katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu tumeambiwa yule mwenye kufunga dua yake hukubaliwa haraka. Katika zile dua zenye kukubaliwa haraka ni mtu aliyedhulumiwa. Mtu aliyedhulumiwa akikuombea dua, dua yake inajibiwa hapo hapo. Mtu aliyefunga akiomba dua, dua yake inajibiwa hapo hapo. Sasa wewe ikifika ile wakati wataka kufungua mwadhini, ukisha kusikia ile adhana, fungua na maji yako, au ni tende au ni juisi au ni chochote kile, kisha omba dua. Wakati ule umefungua mwadhini, omba dua kile unachokitaka utakipata. Na ukiomba dua siku zote omba kwa ikhlasi, yani uamini kwamba hili jambo litakuwa na Mwenyezi Mungu atalijalia litakuwa. Lakini ukiomba dua kwa wasiwasi wasiwasi kwamba namuomba Mwenyezi Mungu kitu fulani sijui atanipa, yani unachukulia Mwenyezi Mungu ni kama wanadamu wengine kwamba anaweza ama hawezi. Allah kila kitu anaweza.
Ni wewe umuamini na uamini kwamba hiki kitu kitakuwa. Basi ukishaomba hivyo jambo hilo litakuwa. Kwa hiyo kinachotakikana mwanadamu katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni tujibidiishe kuswali swala za faradhi kwa wakati na swala za sunna. Tujibidiishe kusoma Qur'ani, hata kama huna mazoea au hupendi kusoma Qur'ani, jitahidi hata kwa siku usome ukurasa mmoja tu, ama soma ile sura moja tu. Jibidiishe katika huu mwezi Qur'ani, mufanye khairati, yale mambo mazuri mazuri. Jiepushe na yale mambo ambayo kwamba yanaharibu saumu au mambo yale ambayo kwamba yanapunguza thawabu za hii saumu. Ukishafanya hivyo katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia hii Ramadhani ikiondoka itakuwa ni yenye kukubadilisha, kwa sababu hii Ramadhani imeletwa kwetu sisi kwa ajili ya kutubadilisha sisi wanadamu, kwa ajili ya kutujenga uchamungu, kwa ajili ya kutujenga kiimani. Ramadhani ikiondoka ikikuachia uchamungu, basi wewe chukulia saumu yako imekubaliwa. Lakini Ramadhani ikiondoka, ikiwa wewe haukujenga uchamungu, yani mambo yako ni yale yale ya nyuma, ujue ni dalili kuwa saumu yako haijakubaliwa. Kwa hiyo kinachotakikana mwanadamu ni tufanye yale mambo ambayo kwamba yanatakikana yafanyike katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tufanye yale mambo ambayo kwamba yatatuzidishia sisi fadhila katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inshallah nitakomea hapa, na inshallah katika ratiba zangu nilizozipanga ya Ramadhani hii nitakuwa yale maudhui nitakayoongelea mwisho, inshallah nitakuwa natoa faida. Tutatoa faida kufaidishana, faida zinazohusiana na Qur'ani. Faida ya leo nitaizungumzia kuhusiana na hasad. Ukitaka kuepukana na hasad au sihri, sihri ni uchawi au uganga. Ukitaka kuepukana na hizo zote, ili Mwenyezi Mungu akuepushe na hasad, Mwenyezi Mungu akuepushe na sihri, kuna mambo yatakikana uyafanye ndiyo Mwenyezi Mungu akulinde. Na mambo ambayo kwamba yatakikana uyafanye sio mambo ya kumshirikisha, kwamba utakwenda kwa waganga ama utaenda utafute kijiji fulani ama sijui tukue mfupa kitu fulani. Kitu unachotakikana ukifanye ni Qur'ani tu. Kuna baadhi ya sura ukizisoma au baadhi ya sura ukizifanya ama ukizihifadhi ama ukitembea nazo huwa tayari ni kinga tosha. Haina haja utafute irizi kwa mganga ujifunge ama utembee nayo, bali irizi yako ijalie ni Qur'ani. Tembea na Qur'ani ndio irizi yako, hakuna kitakachokupata. Kwa hiyo faida yangu ya kwanza nitazungumzia kuhusiana na Mwenyezi Mungu kukuhifadhi na hasad. Tuambiwa na wanazuoni, ukitaka Mwenyezi Mungu akuhifadhi na hasad ama kuhifadhi na sihiri, basi kila baada ya swala faradhi ya alfajiri, kila siku, si siku moja, iwe ni mazoea yako, ni mazoea yako, kila baada ya swala alfajiri, baada ushaleta zile tasbihi zako, ushaleta nyiradi zako, ile kawaida yako mwenyewe ambayo wafanya kila siku, yatakikana usome Suratul Quraish, Liilafi Quraish mara 11. Utasoma Liilafi Quraish mara ngapi? Mara 11. Ukisha kumaliza kusoma Liilafi Quraish, utasoma aya inasema fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha walahum adhabun alimu bima kanu yakdhibun. Utasoma aya hiyo mara 7. Ukisha kusoma Liilafi Quraish mara 11, utasoma na hiyo aya mara 7. Fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha walahum adhabun alimu bima kanu yaksibun. Isome hiyo aya mara 7 na usome Liilafi Quraish mara 11. Ukisha kufanya hivyo sasa, endelea na shughuli zako unazotaka kufanya, endelea na mambo yako, endelea na biashara yako. Ikifika swala ya alasiri, ukimaliza kuswali swala ya alasiri, utarudia tena hivyo hivyo kama ulivyofanya alfajiri. Yaani alfajiri ukishamaliza kuswali, ukizisoma hizo, huwa umeweka kinga kutoka ile asubuhi mpaka alasiri. Yaani ule mchana mzima huwa ushaeka kinga, ni kama ushaeka kinga wewe uko katikati, yani kuna watu wa kukinga, na Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anakupa ulinzi wake. Mtu mwenye sihiri zake anataka kutumia uchawi, mtu mwenye hasadi yake, mtu mwenye kijicho chake, hata akafanya nini hawezi kukupata. Madamu umefanya hivyo asubuhi, yani ni kama kinga yako umeiweka. Ikifika baada ya swala la asiri ushamaliza kuswali, utarudia tena hivyo hivyo, utakuwa unaweka kinga ya usiku, kwa sababu mtu akikufanyia mchana hakukupata, anajaribu na kwa usiku. Wajua usiku utakuwa shalala, hana cha kufanya, ngoja nimchape hapo. Sasa ukishaweka kinga asubuhi, Umeenda mpaka swala ya alasiri, ule mchana wako utakuwa umeshaumaliza. Baada ya swala ya alasiri unafanya tena hivyo hivyo, unaweka kinga ya usiku mzima mpaka asubuhi. Na njia zipo nyingi, kuna hiyo na kuna baadhi ya sura zingine. Kuna nyingine asubuhi baada ya swala alfajiri unasoma suratul Nas, kul a'udhu birabbin nas mara tatu, na suratul Falak, kul a'udhu birabbil falak mara tatu. Ukishakuzisoma hizo basi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna kinga bora ama hakuna hiridhi bora ambayo kwamba watu sijui watafuta hiridhi, watafuta sijui kitu gani. Hakuna kinga bora kama hizi mawizateni, hizi sura mbili, kul mbili hizi, kula a'udhu birabbin nas na kula a'udhu birabbil falak. Hizo ukizichukulia ni kanuni yako ama ni kawaida yako, kila asubuhi ukizisoma na jioni au usiku wakati kulala ukizisoma, hakuna chochote chenye kukupata. Kwa hiyo inshallah nitakomea hapa kwa kile kichache tulichojaliwa kuzungumza, tumezungumza. Mwenyezi Mungu azitakabali saumu zetu, atupe afya na uzima, atujalie tuweze kuifunga saumu ya Ramadhani. Tuifunge Ramadhani kuanzia leo mpaka tuitimize 30 kwa amani na usalama. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, aujalie huu mwezi mtukufu wa Ramadhani iwe ni sababu ya sisi kusamehewa madhambi yetu, na iwe ni sababu ya sisi kubadilika nyoyo zetu, na iwe ni sababu ya sisi kutoka vinyongo na mifundo katika mioyo yetu, na iwe ni sababu ya sisi kujengeka kiimani. Wa ila huna aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allahul azimul halim.
إله إلا الله العظيم الحليم.
La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
La ilaha illa Allahul azimul halim.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش.
La ilaha illa Allahul azimul halim.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
La ilaha illa Allah rabbul arshil azim.
لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim.
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar.
لا إله إلا الله.
Nastaghfirullah, nas'aluka aljannata.
نسألك ونعوذ بك من النار.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar.
أشهد أن لا
La ilaha,
إلا الله.
nastaghfirullah, nas'aluka aljannata.
ونعوذ بك من النار.
Ashhadu an la ilaha illa Allah, nastaghfirullah, nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar.
أشهد أن لا
Ilaha illa Allah, nastaghfirullah,
نسألك
aljannata.
ونعوذ بك من النار.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun
tuhibbul afwa.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimul afwa. Allahumma innaka afuwun afwa anna ya Tawwab tub alaina warhamna wanzur ilaina.
tuhibbul Ya Tawwab tub alaina
warhamna Ya Tawwab tub alaina wasamihna fima janaina.
wanzur ilaina.
Tub alaina wasamihna fima ya Tawwab tub alaina waghfir lana walwalidina ya Tawwab.
Ya Tawwab tub alaina waghfir lana
walwalidina.